Arusha hoi hai! Orisha hai hoi! Peoples! Peoples! Bado Lissu hajasikia kule gerezani. Arusha people! Asanteni sana, asanteni sana. Naitwa Susan Lyimo, mwenyekiti wa baraza la wazee, na nimeshukuru sana kuwaona wazee wenzangu jijini Arusha. Mheshimiwa makamu mwenyekiti na kaimu mwenyekiti wa chama chetu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu wenzangu, itifaki nimeizingatia. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema no reforms mnasemaje? No reforms. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda nitaongea mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, kwa nini tunasema no reform no election? Mtatambua kwamba nchi hii tumeingia kwenye vyama vingi vya siasa toka mwaka 1995. Katika chaguzi zote tumekuwa tukifanya vizuri sana, lakini mwaka 2020 mwenda zake alihakikisha kwamba ameiba uchaguzi mzima. Kwa hiyo Chadema ambayo ilikuwa na wabunge 71 2015 mpaka 2020, na mimi nikiwa mmoja wapo, 2020 tumeambulia kupewa mbunge mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu, tumeendelea, lakini tukaamini kwamba baada ya mwenda zake kwenda zake akachukua Mama Samia, tukiamini mwanamke huyu mwenye uchungu kwa sababu amezaa watoto atafanya mageuzi makubwa. Akaja na kitu kinaitwa 4R. Zile 4R zimegeuka kuwa mwiba mkali sana. Wote mtakumbuka toka mwaka 2022 alianzisha hizo 4R, maridhiano, tukafanya maridhiano, lakini maridhiano yamekuwa kizungumkuti. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, mwaka jana tu, wote mliona CCM wamepata zaidi ya asilimia 99.8. Wagombea wetu Chadema tulisimamisha wagombea nchi nzima, lakini karibia wote walienguliwa. Arusha walienguliwa, kuenguliwa wote. Sasa tunasema kwa staili hii hatuwezi kuendelea watu wetu kuuawa, tunaendelea kuwa wasindikizaji wakati tuna hakika Chadema ni chama kikuu cha upinzani, lakini ni Chadema ni chama ambacho kina watu makini, na hasa ukizingatia tumepata viongozi makini wakiongozwa na Antipas, si ndio? Akisaidiwa na Mheshimiwa John Wegesa Hecha kutoka kule Tarime, si mnajua kanda maalum. Kwa hivyo ndugu zangu, katiba yetu, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 ibara ya 74 kifungu cha 12 kinasema hivi: hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza jambo lolote linalohusu tume ya uchaguzi. Kwa hiyo leo tume ya uchaguzi ikiamua kura zihesabiwe nyumbani kwa mwenyekiti wa CCM, sisi Chadema hatuwezi kwenda mahakamani. Hapo vipi? Tutakubali? Kwa hivyo ndugu zangu, hayo pamoja na mengi ndio sababu tunasema no reforms no election. Jambo la mwisho, ndugu zangu, najua Arusha ni mkoa wenye utajiri mkubwa. Nyinyi ndio mna Tanzanite, madini ambayo hayapatikani sehemu yoyote zaidi ya hapa Arusha na Simanjiro, si ndio? Lakini wananchi ni maskini. Leo tunajua tunatoka kwenye dini mbalimbali, si ndio? Tuna imani mbalimbali. Leo malaika au Mungu akashuka akasema vijana wenye mtaji wa shilingi 100,000 ndio wataenda mbinguni. Wangapi wataenda mbinguni hapa? Hebu nyosha mkono. Hakuna, si ndio? Huu maskini umeletwa na CCM. Kwa hivyo tunaposema no reforms, kwa sababu hatuna viongozi bora. Kwa hivyo kwa sababu ya muda niwashukuruni sana baraza la wazee, tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Tuna